Yes, bwana, nimekutana na brother yangu Fine Boy, kama ambavyo unaweza kumuona Fine Boy as it is. Kila siku unapendeza mzee wangu, inakuwaje?
Shukrani sana, poa sana, mambo vipi?
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Siku ya leo umependeza, na mara nyingi mimi nadhani wewe mwenyewe huwa unajivalisha kwa sababu Fine Boy na ana majambo yake pia.
Definitely yes, na tuko na Fine Boy Store ambayo inahakikisha mimi napendeza sehemu zote ambazo nitatokea, na hapa nipo kwa ajili ya tukio hili, lakini Fine Boy Store, Fine Boy mwenyewe CEO, nimejitahidi kuhakikisha kwamba nakuja naonekana vizuri, na shukran sana kwa hilo.
Yeah, of course leo Clouds wanazindua ni msimu mpya wa vipindi vyao. Nadhani utakuwa pia ni mfuatiliaji kwa sababu hii ni upo kwenye industry muda mrefu sasa hivi. Unajisikiaje kwanza kuwa hapa kama mgeni mwalikwa wa jambo hili?
Kiukweli najisikia faraja kwa sababu naamini wapo wasanii wengi, wapo watu wengi ambao wamealikwa, lakini sehemu haiwezi kutosha watu wote. Clouds ni ya watu, unajua, na wakisema waalike watu wote, yani watahitaji uwanja. So kuwepo tu hapa ni kitu kikubwa, kuwa mmoja wa ambao watashuhudia kile ambacho kimeandaliwa, yale mazuri ambayo yameandaliwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo najisikia faraja sana kuwa hapa usiku wa leo.
Nedy, sasa hivi mziki umekuwa na challenge kubwa sana, lakini tunahakikisha kwamba tunaonyesha sisi hatukutoka kwa bahati mbaya, unaendelea kupambana. Kwa the way ambavyo unaona mziki upo sasa hivi na nyuma kidogo ambapo wewe unaanza kutoka na unasikika vile, challenge iko wapi sasa hivi?
Nafikiri challenge ipo sasa hivi kwa sababu wasanii ni wengi sana tofauti na zamani, lakini pia nitakutolea mfano mdogo. Zamani ilikuwa mimi naweza kuachia nyimbo mbili kwa mwaka, lakini sasa hivi huwezi kufanya hivyo kwa sababu watu kila mwezi wanaachia ngoma. Tofauti na hivyo, creativity imeongezeka, content kila kukicha. Kwa hiyo sasa hivi changamoto ipo kubwa, lakini ni chachu nzuri pia ya kupigisha hatua muziki wetu. Kwa hiyo kile ambacho nakiona kinatokea sasa hivi na kinachoendelea ni kitu kikubwa sana kwenye muziki wetu.
Watu wanaenda mbele wanarudi nyuma. Watu wanasema Bongo Flava tunaipaisha mpaka tunafika sehemu fulani, alafu kuna baadhi ya watu wanakuhamisha, wanarudi kwenye flavor za Niger, wanaenda kupiga kwenye mama piano na vitu kama hivyo. Wewe ukimsikia mtu anasema hivyo unajisikiaje?
Tunachokizungumzia ni muziki na biashara. Kwa hiyo mtu anapofanya muziki ni anahakikisha muziki unawafika watu. Lakini baada ya hapo kukumbuka kwamba kuna biashara, kuhakikisha kuna sekta fulani lazima nizipate kupitia biashara hiyo, kiukweli inakuwa ni kitu tofauti sana. Kwa hiyo mtu mpaka anafanya jambo la namna hiyo pia anaangalia upande wa biashara na upande wa ile safari. Kwa hiyo mimi sina naye mlaumu, kwa sababu naamini wote tunataka kubeba muziki huu kuupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo pale ambapo mtu anaufikisha tunampa pongezi, mwingine anabeba kijiti anasogeza pia tunampa pongezi.
Kwa the way ambavyo mpaka sasa hivi Nedy ameendelea kuwakilisha upande wa Zanzibar vizuri, lakini pia hata Tanzania kwa ujumla. Ilifika time Nedy nikaona umeandika ujumbe kwamba pengine labda siku mimi nikifa kweli watu hawa watakuwa proud na hichi ambacho nimekifanya.
Definitely lile ambalo nililoliongea niliongea kwa watu wengi, kwa sababu naamini wako proud na mimi, lakini kuna vizazi vingi ambavyo huenda vinakuwa inspired na kile ambacho nakifanya. Je, pale ambapo wanaamua kufanya kitu wanapata sapoti? Je, pale ambapo wanaamua kufanya vitu wanajisikiaje? Wale watu ambao wanawasapoti wanapata hamasa gani ya kile ambacho wanakifanya? Kwa sababu mimi naamini katika miaka ya hii ambayo nimefanya mimi nilichokifanya, nipo mimi, wapo wengine ambao walitengeneza barabara pia. Mimi nawakumbuka kwa kile ambacho walituandalia sisi. Je, mimi nikipotea kuna watao nikumbuka ambao nimewaandalia sasa hivi pia kwenye safari hii, nimewa-inspire pia kwenye muziki huu. Kwa hiyo ni mawazo tu nilijaribu kuyawaza, lakini hayakuwa na nia mbaya yoyote pia.
Miongoni mwa watu ambao wameiwakilisha vizuri I mean, upande wa Zanzibar unaweza kumzungumzia mtu kama AT, mtu kama Belly Black, kuna Belly White au ni miongoni mwao tu. Kwa the way ambavyo umeona hawa heshima ambao wamepewa, unahisi pia na wewe hata siku ukiamua ku step back kwenye mziki unaweza kweli ukapewa heshima ambayo kama wakongwe hao waliopita wamestahili?
Kwa kile ambacho nakifanya sasa hivi, bendera iko mgongoni, kiukweli nastahili pongezi 100%.
Na hawa wakongwe ambao baadhi nimekutajia, unahisi pia wanapewa?
Wametuinspire pia kwa sababu wapo na majina yao bado yanaendelea kusikika, na walichokifanya hakikuwa kibaya, kilikuwa kizuri. Wameinspire vijana wengi ambao leo hii ukimuuliza msanii wako pendwa nani, atakwambia Berry Black, atakwambia AT, atakwambia huyu, atakwambia yule. Kwa hiyo tuna wengi ambao walitutangulia, lakini pia tunajivunia na sisi ambao tupo sasa hivi tunavyovifanya pia ni vizuri.
Nikikumbuka Nedy, wewe ni miongoni mwa zao ambalo limetoka kwa bwana OMMY DIMPOZ, na yeye mwenyewe aliwahi kusema pia ni wewe ni msanii ambaye ulitoka kirahisi sana baada ya yeye kukushika mkono ukatoka kirahisi sana. Unafikiri ilikuwaje mpaka wewe ukaweza kupenya hivi?
Nafikiri aliongea kwa nafasi ambayo tulikuwepo na nampongeza sana, alinisapoti vyema, nilifahamika ndani na nje pia kupitia mikono yake. Lakini changamoto pia ambazo nilikumbana nazo nyuma way back, nakumbuka mimi nimepitia THT, Tanzania House of Talent 2013. Mimi nimeanza kuimba 2011 na nyimbo yangu ya kwanza nilirekodi video 2012. Ushani, no, hiyo ni video ya pili. Video yangu ya kwanza nilirekodi niko shule 2009 form 4. Si kama unanielewa. Kwa hiyo changamoto zikianza huko na mpaka nakutana na OMMY DIMPOZ ni nyingi sana ambazo aidha hakuna waliowahi kuziona, lakini mimi nazijua changamoto za kutokusapotiwa na mtu hata mmoja kwenye familia na baadaye kuja kuwaaminisha, kutokuwa na shabiki yoyote, kutokuwa na msaada wowote mpaka unakuja kuupata. It's not easy. Kwa hiyo watu wasione picha tu nje, ila ndani kuna safari kubwa sana ambayo mimi nimeipitia.
Nikiangalia kwenye behind the scene ya ngoma ambayo ulifanya na Ommy, ilikuwa mmeshoot South Africa, niliona the way ambavyo alikuwa akikusupport, anasema oh, usisahau kile kipande cha kuruka beki na nini. Pengine labda what the best moment ambao unaikumbuka sana kipindi ambacho unafanya kazi na Ommy?
Mimi nakumbuka vitu vingi sana. Nakumbuka safari yetu tu kwanza ndio ilikuwa safari yangu ya kwanza kwenda South Africa. Nakumbuka pia kuendesha gari, lile lilikuwa benzi la mwaka kama 1990 na kitu. Kwa mara ya kwanza sikuwahi kuendesha, lakini niliwaaminisha najua, alafu nilikuwa naendesha kwa kutetemeka. Kwa hiyo nakumbuka vitu vingi sana. And shout out kwa OMMY DIMPOZ kwa alioyafanya yote kwangu mimi kwenye mziki wangu pia. Always niko proud na naamini yuko proud kwa kile ambacho nakifanya mpaka leo.
Ushirikiano wenu sasa hivi uko vipi?
Atabaki kuwa brother, na pale ambapo nitaomba msaada ataona nahitaji msaada 100%.
Nikushukuru sana.
Nashukuru sana.